Ipo Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM. Leo bana, tunajua jana ilikuwa ni kumzika jamaa yetu yule bodaboda ambaye alifariki kule ku SD. Na sasa tunataka tupate uthibitisho, ilikuwa chanzo ilikuwa kitu gani ambacho kiliwafanya wabodaboda wafanye vurugu kubwa sana na mpaka mapolisi warushe marisasi kwa watu, kwa sababu ugomvi wa jana ulituma wengi sana waumie. Sasa leo tutaenda kupata uthibitisho kwa nini ile fujo ilikuwa sana vile. Inakuwaje ndugu?
Ah, fresh sana kabisa.
Amri sana. Unaitwa nani vile kwa majina?
Ah, mimi naitwa Kapoza the Photo.
Kapoza.
Yeah.
Asante sana na kuona kabisa zamani ulikuwa naimba.
Ah, amna, ni kazi tu, sinaelewa. Tulikuwa tunajaribu tu.
Ulishia wapi?
Ah, tulichoka kuona ilipi, tukachoka zetu.
Ukahamia kwenye bodaboda.
Tukaona kinaingiza kipato kidogo, buku mbili 3,000 basi. Kawa ni
Asante sana. Bana, leo bwana tunataka tupate uthibitisho wa jana ilikuwaje kule kwenye msiba ule jamaa.
jana kule. Ah, kwa jamaa sijaelewa swali.
Aha, jana tulisikia kwamba kulikuwa vurugu sana kwenye msiba wa ule jamaa. Vurugu ile ilitokana na nini?
Ah, vurugo ile chanzo nilisikia. Sio kwamba eti mimi ni mwanafamilia nitakuhadisia eti ilikuwa 1 2 3. Nisikia pale maana tulikuwa kwenye wingi wa watu wengi sana. Unajua maneno ni mengi sana pale. Ah, ilikuwa ni sijui mama yake ndo kamuua pale. Maboda wenzangu wanafanya fujo, sijui tuunguze nyumba, tubomoe nyumba, Ikawa hivyo mpaka sijui ndo de village pale akashusha nani kule, akapiga simu kule kituoni, afu polisi ikafika pale.
Jamaa yetu ulivyosikia na fununu ambazo zilivyokuwa, jamaa alikufa kwa ajali au alikufa tu kifo tu cha kawaida?
Hamna, hajafanya ajali.
Yeah.
Nasikia alikufa kifo cha kawaida tu, kama sijui magonjwa ugonjwa tu wa kawaida.
Maugonjwa kama ugonjwa gani?
Nasikia sijui alimkata nini hapa.
Hivi vitu vya hapa hapa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimuua zaidi sana.
Nasikia kitu hicho ndo alimkata. Sasa mengine sasa familia sijui aliongeza, ndo sielewi. Lakini kitu kama hicho ndo nisikia wali nani walivyomkata afu ikaleta nani maugonjwa hiyo.
Maugonjwa mengi sana. Huyu jamaa ana wiki kabla atoke hapa barabarani kutembeza bodaboda au vipi? Ana siku ngapi kabla hajafa?
Ana wiki kabisa. Ni kama siku mbili tu hivi. Maana aliingia, tuseme mfano aliingia leo, kesho akaonekana, kesho yake akaonekana, afu kusikia tena tukaona maposti tu.
Jamaa amefariki.
Jamaa katuacha.
Sasa ilikuwaje kwanza, na pia kwa sababu kama maelezo ambayo unatoa hapo unasema kwamba ni mtu ambaye aliumwa tu siku mbili. Kwa hiyo siku ya kwanza alikwenda kukatwa ile dude na pia akaumwa tu siku hii moja tu ya kushinda nyumbani. Siku ya tatu ndio hiyo mkaona maposti kwenye mitandao ya kijamii. Na pia tunataka tupate uthibitisho zaidi sana kuhusiana na chanzo kabisa, chanzo ya ile vurugu ilikuwa gani? Wewe hukukuwepo au vipi?
Nilikuwepo pale. Sema chanzo ilikuwa kilicholeta vurugu. Sijui alikuwa anataka aunguze nyumba.
Boda boda.
Mabodaboda yeye na wampige maza mama yake na marehemu pale. Sasa wakamkimbiza pale. Kona vurugu zimezidi, wakacall polisi pale, alafu ndio ikatia timu pale. Na kuanza kupiga zile zaga sasa kwao zile watu tukawa tunakimbia kimbia sasa.
Sasa polisi walivyofika pale, nyinyi hamkuchukua uamuzi wowote ule kama mabodaboda?
Hatuchukua maamuzi ya kukimbia tu bro.
Sasa chanzo ilikuwa kitu gani mpaka munchukue mama mtu wa watu? Nyinyi kwanza hamna uthibitisho wa kwamba yeye kabisa ndo aliyemuua au vipi? Na mkachukua yale maamuzi ya kwamba mnataka kumuua mama wa watu. Mlikuwa na uthibitisho gani?
Ah, mimi kama mimi sikudanganyi. So mimi nilikuwa naanzisha vurugu pale, hamna.
Yes.
So unajua tu vibe zile za vurugu, lakini vurugu ilianza yenyewe kule, mimi sikuwepo na mimi nikafika pale nikaunga.
Uthibitisho ni ya kwamba watu wengi wanasema mabodaboda wengi sasa hivi ni walevi, wavuta bangi. Hiyo kitu inatokana na nini? Kabla hujaendesha bodaboda na wewe pia uwaga unatumia hiyo au vipi?
Mna situmii kile chochote kile.
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa. Wewe mwenyewe si unaniona bro. Unaona nafanania pombe kweli?
Bridge tunaona.
Ah, mna bleach sio pombe hizo. Ni style tu, ni maurembo ya nywele tu.
Marembo ya nywele. Kwa hiyo baba na mama unawaheshimu vizuri tu.
Kabisa kabisa. Yaani heshima sio nywele.
Kabisa.
Kutokana na hivi vifo ambavyo vingi sana alafu kwa vijana. Juzi kumekufa bodaboda, tena jana pia kumekufa bodaboda. Hiyo hali unaiona vipi wewe kama bodaboda?
Mimi kabisa sijui. Maana ni hali ya kusikitisha kabisa. So inabidi kumomba Mungu. Maana unakuta mimi sijui miezi ya nyuma hapo tulizika sana mabodaboda kabisa.
Yeah.
Na hii hali ikakuwa kama imepotea tena, sasa hivi naona kama hali inakuja kuja tena. Yaani sijui ni pepo, sijui ni nini. Ndo sielewi. Ana sijui kinachosababisha ni nini, lakini nasikia jamaa hajakufa kwa ajali.
Hajafa kwa ajali.
Kabisa.
Asante sana. Kwa mfano mtu akija kwako akisema eti kwamba kishada, anamaanisha nini?
Kishada ni lugha ambao wameunda wenyewe. Maana mimi naelewa tu wakisema kishada, ukisikia mtu anasema kishada ni speed.
Ni speed.
Kwa hiyo kwa kufuatana na lugha zao yani sijui waliunda wenyewe hiyo lugha yao ya kishada. Kwa kuona mtu akibeba speed eti ni kishada. Kwa hiyo ndo tuko tunatereza humo humo kishada kishada kishada.
Wewe kama bodaboda unavyoendesha speed, uwaga unajisikiaje? Unajifeel vipi?
Mimi si sio mazoea yangu ya kuendesha speed. Mimi napeleka speed mtu akinikolu, akiniambia chap na kusubiri hapa. Ya kawaida, ila sio kujiua sana. Si unaelewa ukijiua sana kikikota sana blaza.
Mambo yatakuja jaa. Neno la mwisho pia kwa wale ambao wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na msiba wa jana, na neno moja kwa mashabiki wa TWM.
Kwa mimi naweza nikasema kwa upande wa fujo wa jana, sijui niseme nini.
Yes. Hauna lolote la kusema sasa.
La kusema kabisa sina, maana na mimi nikuta vurugu yenyewe pale, na mimi nikaunga vibe ya fujo tu pale, na mimi nikaweka fujo, ila nilikuwa naweka fujo, nilisikia tu tunataka tuunguze nyumba, tuunguze nyumba, nikaona mabodaboda wenzangu pale, na mimi nikachanga humo humo hivyo.
Asante sana.
Fika nikakacha zangu blaza.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Ronny Nyombinyo K Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM. Asante.